Mstari wa kumi na mlango wa 14 mstari wa 12, neno la Bwana linasema, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, nchi itakapofanya dhambi na kuniasi kwa kukosa, nikaunyosha mkono wangu juu yake na kulivunja tegemeo la chakula chake na kuipelekea njaa na kukatilia mbali mwanadamu na mnyama. Wajapokuwa watu hawa watatu, Nuhu na Danieli na Ayubu, kuwamo ndani yake, wangejiokoa nafsi zao wenyewe tu kwa haki yao, asema Bwana Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
I know we have the mega prophets of the Lord in the land.
Ninajua ya kwamba tuko na watumishi wa manabii wakuu wa Bwana katika nchi.
Severally, they have intervened for us
Mara kwa mara wameingilia kati kwa ajili yetu, kwa ajili yetu.
on our behalf. But look at what the Bible is telling us,
Lakini tazama kile ambacho Biblia inatuambia,
that when we commit unfaithfulness before Him,
ya kwamba tunapotenda tendo ambalo si cha uaminifu kwake,
the way we are doing
jinsi ambavyo tunafanya kama taifa la Kenya,
as a nation of Kenya, that even if Noah, Job, and Daniel
ya kwamba hata kama Nuhu, Ayubu na Danieli wangekuwa katika nchi hii, wangetu jiokoa wenyewe kwa sababu ya uhaki wao.
were in this land, they would only save themselves due to their righteousness. There we are also.
Hapo ndipo ambapo
We have the mega prophets of the Lord in the land.
tuko na manabii wakuu wa Bwana katika nchi.
We know that unless they intervene,
Tunajua ya kwamba isipokuwa tu waingilie kati, tumemalizika.
we are finished. That one we know very well.
Hiyo tunajua vyema kabisa, tumemaliza.
We are finished. Therefore, I will not say anything further,
Kwa hivyo sitasema mambo zaidi ya hapo,
but let us just have one worship.
lakini wacha tu tuwe na ibada moja.
I want us to listen to the message that was given
Nataka tusikize ujumbe ambao ulipeanwa katika juma.
during the week. During it was on, was it on Thursday or Wednesday? I think on Thursday, on Friday.
Nadhani ni Ijumaa.
Yes, we may on Thursday.
Ndio.
We listened to that message. It was given in Swahili.
Ilipeanwa katika lugha ya Kiswahili.
The mega prophets of the Lord, they translated the message they gave the previous night.
Manabii wa Bwana walitupea ujumbe ambao ulikuwa
Wali translate, waliutafsiri kwa Kiswahili, na nikaona ya kwamba, and I found it important
walitafsiri ujumbe katika lugha ya Kiswahili, na niliona ya kwamba ni ya muhimu
that we may listen to that message
tuweze kusikiza huo ujumbe
so that we may understand
ili kwamba tukapate kuelewa
what it means
ni nini inamaanisha
for the mega prophets of the Lord to be in the land
kwa manabii wa Bwana kukua katika nchi
and the dispensation that we are living in.
na majira ambayo tunaishi ndani yake,
And also when you hear them come and tell us about the judgment of God,
na pia tunaposikia wakija wanakutuambia kuhusu ile hukumu ya Bwana ikikuja katika nchi ya Kenya.
hukumu ya Bwana coming to the nation of Kenya. In that message, that message beholds the mercies of God upon the nations.
Katika huo ujumbe, huo ujumbe umeshikilia rehema za Bwana dhidi ya mataifa,
And it also beholds the judgments of God that are coming in future.
na pia imeshikilia hukumu za Bwana ambazo zinakuja hapo baadaye.
It concerns about the coming of the Messiah.
Inahusu kuhusu kurudi kwa Masia.
So I want us to listen.
Kwa hivyo nataka tusikize, nataka tusikize.
I want us to listen. Amen.
Amina.
Thank you very much.
Asante sana.